33. Tuende kaunti namba 25 ambapo ongezeko la dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Samburu limewafanya wanaharakati kuendelea kujikuna vichwa wakitafuta suluhu ikiwemo mafunzo kwa jamii. Wadau hao zaidi ya 600 walipokea mafunzo kwa kipindi cha mwaka mmoja, wamefuzu na vyeti mbalimbali.
Hawa ni mahafali zaidi ya 600 kwenye sherehe ya kufuzu katika uga wa ukumbi wa mikutano wa Allamano mjini Maralal. Wadau hawa hujitolea kulemaza ongezeko la dhulma za kijinsia katika jamii ya wafugaji ya Wasamburu, na leo wamepokea mafunzo ya kuwa washauri nasaha kwa kipindi cha mwaka mmoja.
We have a graduation of 650 duty bearers who have been trained for the last 1 year to be able to do counseling, to be able to deal with issues of drugs and substance abuse, and also to help in the prevention of gender-based violence, and also making sure that they go up to the community level. So this is a Finland-Kenya bilateral program.
I'm very happy because I know the challenges we have in Samburu County, they will be reduced because we have now the manpower who will be there to assist, to counsel, even the issue of drug abuse.
Lakini ni kipi kilichoshinikiza mpango huo wa mwaka mmoja uliowashirikisha maafisa wa afya na polisi?
On FGM issues, Samburu County is number 6 countrywide, and on issues of teenage pregnancies, it's also very high, and child marriage is also extremely high. So that's why the program chose Samburu County as one of the counties where the focus was on.
The main issue that has helped us to come and do the counseling studies or to support the people in the psychosocial life is matters related to gender, the GBV, which are becoming arising, and also the issues of how the teachers and all other stakeholders will help the society.
This program has two aspects: strengthening prevention and response. I think two aspects. How do we prevent? How do we respond?
Serikali ya kaunti ya Samburu imesifia mpango huo na kuhakikishia mahafali hao kuwa inatafakari jinsi ya kushirikiana nao kulemaza dhuluma hizo.
The county government of Samburu is committed to make sure we take a data of all the graduates today to make sure we have their data in case of any need for a counselor. And for your information, counselors are required anywhere.
Mpango huo unaendeshwa katika kaunti tatu za Samburu, Bungoma na Kilifi zilizo na takwimu za kutisha za dhuluma za kijinsia.
Maafisa hawa wanapofuzu wanasubiriwa na kibarua kigumu cha kuishawishi jamii ya wafugaji kuasi dhulma za kijinsia. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.
Na waziri wa maji Eric Mugaa ameelezea matumaini ya kuchimba maji katika maeneo kame kama vile Turkana na Marsabit ili kupunguza uhaba wa bidhaa hiyo muhimu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa kimkakati wa wizara hiyo wa mwaka